Do I start? 'Cause niko na vitu mingi. Where do I start? 'Cause niko na vitu mingi. I'll start by stating the obvious. But nikisemanga, mnasemanga yo DJ ana hate. Mna come. Honestly, I wonder where I should start, 'cause whenever I try to say what I'm about to say, mnanikujanga mnasema yo, wewe mse una hate on Toxic, on Manati nini, okay? This is the title of the video. I know the title of the video even before I record it. Bboyz are winning. Toxic is losing. Sawa. Bboyz are winning. Toxic is losing. Okay. Now kuna so many ways we can uncover that and try to say, yo, this is the truth, this is hivi ni hivi, but nilirealize wengi wenu bado mko in denial. Sijui mbona mna feel ni kama I have anything to benefit by saying, yo, conclusively, Toxic lost the beef. Right? Conclusively, we can agree Toxic lost the beef. Mnakuja mnaniambia, yo, yeah, Toxic hata kutoa video, alitoa audio pekee na zinafanya mita, mita, mita. So what? So what, nigga? Guys, Bboyz are winning, Toxic is losing. Why am I saying this again? It's because Bboyz are being booked back to back successful events. Toxic, on the other hand, he's booked just normally venye anakuanga booked, but sasa kuna mikosi. Anyway, nimerealize damn site bad every day, they have very, very, very little replay value. You can't listen to them over and over. Ni ngumu sana. I think bad every day, I think these were really good diss tracks, but when we skip over to our guys Bboyz, on the other hand, they are having a successful tenure. They're having a successful time in the industry. Now it's sahi being 23rd March, tushamaliza a full month plus of like 5 days since hizi diss tracks zitokee. Why am I saying Bboyz are winning, Toxic is losing? Look, nimekaa nikiwaambia msanii kama afanyi show, msanii kama afanyi show, kama msanii wako afanyi show ni ngori. Pesa ya show inaweza offload pesa mingi sana. Anyway, let me just spin back. We see, I can see that ile event tulikuwa tumecheki Toxic alikuwa nayo. Just bear with me guys. Sijakuwa kwa hii booth in a minute, so I can be rusty. I can be rusty. On the last video that I did, okay, nilionyesha wa Toxic ametoa hiyo vida. Damn, ametoa hata hiyo vida. Tulicover hiyo, tulicover Toxic doing a promotion for the event that they were doing. I'm surprised nimeona wametoa hizo poster. Ye na Morugwash. Naona wametoa hizo poster. Naona wametoa hizo poster. Walai, walai, belai nawaambia Bboyz are winning. Toxic is Danie James Live. What the hell? Kwani hii company ni jui? Okay. Danie James Live, jina kubwa sana DJ, okay? I have to show you this so that I can go at least very, very, very militant on this. Nahitaji kukuwa na my facts very well. I'll show you 'cause mimi niko na my own archive, okay? Niko na my own archive. I can see Toxic hata wamedelete hizo post for going to, they had these posts for the event that they were going to do in Coast.
Skadi
Okay? Walikuwa wameweka hizi posts. Hii ni page ilikuwa ya Morugwash.
By his mates.
Acha ni mute tu sauti yangu. But it happened that this event was a flop. This event wasn't well organized. Okay, ilikuwa imeandishwa hata Mauru Gwash will be performing, Toxic will be performing. Toxic even did this video go, I gotta get it. Ndio hii nakushow ameitoa kwa feed. Hata kama it's one of those things you gotta do or In a promotion.
Wagwan wagwan, kama kawa sema mezo, lyrically ni mjamo, na Mombasa pia ni jamo. 001 Tatutakot na kam tuna
Toxic, hizo swara zilianza hapa. Hii audio hii stuff, hii audio hii stuff, hii campaign ulikuwa unafanya, hii audio haikuwa sawa. Swara zilianza hivi hapa. Swara zianza mapema, msiwahi sahau.
Piga live performance pale Gratuns, chano beshte yako kam kam tokea grab grab mati.
Mnitishe na maprops. Bagi you. Acha hizi ndizo inaletwa. And so my point is, their show flopped. Apparently there was a dispute with the event organizers. Could be about payment and everything. On the other hand, Bboyz wamekuwa I think show mbili hii weekend. Bboyz walikuwa KU na walikuwa kwa like a semi official event ya 22 bet. All these were successful events. That's why I'm keep saying Bboyz wako on a victory lap. They are having so much success since releasing the diss tracks. And now guess what? Bboyz having the catalog of music they have, sidhani ati wanaenda kuperform Genje sana na Stima. They have hits in the back. Anyway, wacha tuone, wacha tuone. I'm sorry, I'm just trying to cover everything that I haven't seen. Wacha tuone. Event organizers waliangusha Toxic. That's why I keep saying, yo, fuck, that's why I keep saying, yo, Toxic, Bboyz are winning, Toxic is losing. What happened after kina Bboyz walitoa Stima? The worst case scenario happened for Toxic. Not only was he attacked online, he was also attacked offline. Na wasee wa Michael. Nikasema around your time, this was around 22nd February or thereabout, since your saga ya Michael happened around 20th, I said, yo, this is the last thing Toxic needs right now. Katikati ya beef, katikati ya kila kitu ina happen, the last thing Toxic needs is another scandal, people attacking him for trauma. Ujue ni wase walikuja na mapanga vitu, they were trying to kind of inflict damage on them, and I am happy wali get out of that situation in one piece and in well. But I said Toxic akona swara zinamfuata, akona L's, L's, L's that zinafuata. So venye nimeona hiyo event ya Coast, bro was forced to perform on top of a car. Guys, that's got to say something. And then I will go on the other end nionyeshe venye Bboyz wana shine. Nikuonyeshe venye Bboyz wana shine. Yo, sijuani na AJ, sijuani na M-Right, sijuani na anybody like this. And I think it's even healthy if it stays like this. That way I'm able to stay impartial throughout. Sitaji kupea mtu yeyote favor. Mi naisema tu kutoka kwa roho yangu venye naisikia.
Hebu cheki hii vida.
Tuone hapa.
Hebu cheki hii vida.
Rudi, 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 rudi.
So hebu cheki hii vida.
Down, baby.
Mnitishe na maprop.
Okay, ni only more.
Look top napiga design ni mbaya.
Any only more. Wapi Toxic? Wapi Toxic? Where is Toxic? Did Toxic have a performance? We are looking at it. I keep telling you, msanii akiperform, they make sure everybody and their aunties know. Wanahakikishanga kila mtu atajua ameperform. So it appears Denzel alihave kuketi chini. Where am I going with this? Kina Toxic had a sort of failed event. And I'm not just picking this from this event. Nasema tu, When you look at it on the grand scale of things, Bboyz are really, really winning. Wacha niende on the other end, maybe mimi nakaa, mimi ndio hater. Bboyz na washow waliperform twice this weekend. The ones that I know of. Bboyz walifanya hii event ya 22 bet, I think hii sasa ilikuwa jana, hii ilikuwa jana Sunday. Okay.
Keti chini na usikize kwa makini, ukipata hii tena utaambia mam.
Yo, namjua pesa yao ya YouTube inaenda kutoka February. Pesa yao ya February ya YouTube inaenda kutoka hii wiki, inatoka hii wiki. Mjua hajaguza hiyo pesa ya kusmoke on that pack. Hajaguza hiyo pesa ya Denzel. Okay? Na mjue Bboyz wako na shop, wako na merch, and they actually move product with a traffic. Even three sales make a huge difference. But I get it. Mi nikisemanga mimi uko mtiaji, si ndio? Enda uoge bro.
Onda uoge. Wache mchezo.
Mchezo bro.
Nini? Back.
Yo, Bboyz wameperform back to back days.
Tuko Alpha House
Back to back days. Back to back days. And I think I had seen AJ had a birthday bash somewhere. Yo.
na makando kwa giza.
Movie ni black and white and white and white kachali Chaplin.
Anyway, acha nionyeshe wa sipati wa nilikuwa niache mouse yangu. Anyway, when I go, oh damn, my mouse is tripping. When I go, when tukiingia kwa IG zao, Buruklyn Boy 1. Buruklyn Boy 1 na Mright, tutaziangalia tu, tutakuwa very patient, but I think nimechelewa since ninge record leo asubuhi, probably I would have gotten them. But this is the message, guys. Bboyz are winning back to back. Hii event ya 22 bet, I get it. If it hadn't, yo, these places where Bboyz are being booked, I need you to think about it. If it wasn't for them, it would have been someone else much more relevant. Hii ni pesa ingekuwa ya Manati. Hata kama labda event organizers wangefika bei ya Manati, hizi ndio opportunities zingekuwa zake. While all of us can win, if Bboyz weren't, hakuwa na hiyo if their career wasn't reignited, hizi zingekuwa avenues Manati alikuwa na angetafutwa. Head, but okay, ilikuwa 22 best awards. Okay, that's why I'm saying it's like a semi-official sort of thing. They were booked here and they were also on a show, I think Friday. KU walikuwa tena KU, guys. Mi sijui mnataka niwa convince aje. Sijui mnataka niwa convince aje that Bboyz are on a true victory lap. I don't know, you guys are in denial. The ones wenye bado mnafikiria ni kama niko na anything to gain by saying yo, Toxic lost. No. It's a streak of W's that Bboyz are on. Now Bboyz brand is more relevant than Wakadinali. Currently 2026. Brand ya kina Bboyz ni more relevant than Wakadinali currently as of 2026 till the end. That's what I'm... Sijui mnataka kuelezwa aje. I'm just speaking to the guys in denial. Na muamini yo, Toxic really lost on a music to music level. Wase wake wa 34 break walikataa kuturn up, and now these are the consequences. Bboyz are and will be more relevant in the foreseeable days. Yo, Owera,
Unstoppable. Sikia, si kwa ubaya, damsite iko chini, Denzel keti
they are very relevant. Guys, I want you to realize wako mbaya. Wako mbaya, wamechafuka. Bboyz wamechafuka. Hii ni This was the last thing Toxic needed at this point of the year, lakini ukidoz ujuange kuna wa hata siko kwa account yangu. Oh God. Ini tuendelee tu. Ini tuendelee tu. Mr. Right, acha tuone Mr. Right ako na nini. Umeona Toxic has deleted his post ya hiyo ika event because ameona watu ni wafala. Au event organizers walikuwa wafala. Na the other week, the week before this, this was on 14th March, Bboyz were also on the road in Kisumu. They took a flight for a show in Kisumu. Guys, Bboyz actually imefika hiyo point now, weekend hawezi kaa mtaa currently. Of course hizo mioto maybe zitapoa kidogo, but Bboyz hawezi kaa mtaa for a weekend currently. That's why Mright anachokoza. That's why Mright ameamua kukua mchokozi. And I'm sorry I have to interject, but also say this, however much I've said this before many times. Yo, Bboyz have a good catalog of music. So now that their shit has been reignited, wakienda kuperform, hawaendi kuperform Genje sana or Stima. Hizo ni za mwisho, hizo ni za mwisho. They can do an hour comfortably. So they can do 10 songs before they can get to Kina Stima easily. In an event where they need to perform about 40 minutes, they can do 10 songs kwanza before they can get to hizo zingine. And their fan base or people who know them know their music already. Yani Catalyst. But they can't bully us.
Unstoppable, hawezi ni mark unmarkable.
Unmarkable.
Game 90.
Unmarkable.
Ini wori, ini wori wori.
Din.
Tulikuwa mna
Oh, napaswa kuonyesha ya KU, Buruklyn Boyz in KU. Maybe you might think I'm tripping or yo, I'm just trying to show you what I know, what I'm seeing. This was them.
LVP na
Yo guys, Bboyz hawezi kaa mtaa a full weekend currently. Yo, ni mbaya, ni mbaya guys.
Tuko block na makando kwa giza. Wachana kula nare usiplay na stima. Na makando kwa giza.
Yo, do I need to convince you guys anymore? Do I need to convince you guys anymore?
Na makando kwa giza. Leo kuna boy analala kwa freezer. Usiogope smoke, usiogope no. Na kusmoke kama loud ya Canada.
Canada.
Hii ni Glock 19, na ni full clip. Tena anadhani hii ni banana, tublock na zinafanana.
Banana. Makosa, Toxic ulifanya makosa, uliguza mulima.
Keti chini na usikize kwa makini, ukipata ita na utaambia mamini. Backbencher na mpata kwa ngwe. Supu tunachemsha mapichi tunageuza, na mistari zako bado zinaweza geuza. Ati sikia, cheki, ni serious, pigia Jofi Musiria.
Ni serious.
Backpack niandike verse kwa mkia, niko na ideas.
Guys, I also tried to tell you maybe the past week or the other, if after the whole beef has happened and now brand yao imeivana, vitu zinaivana, deals zinaivana, unadhani hawarudi booth tena kudiss Ugathe? Yo, wanarudi booth na watadrop if it's 2-3 more tracks, and for the rest of their lives they'll be throwing subliminals at Manati. Itaishi kukua hivi sasa. This is now be a real thing.
Bandia nikidrop wanasikia kulia, hata sina mambo siwezi kuanzia kwa rio na kuhitaji baki acha na kusikia siwani back, acha tuongezee gia. Creative kwa mic, mzoefu kwa mic, this side sina panda namba don't lie. MR.
You guys, sijui kama mnaona.
Rappers, okay, sina pingi rappers.
See, in ya MKU, guys, in ya MKU, and this was in February, Right, like a few days after they dropped Stima. And now here MKU, they had been booked prior. Here hawakubukiwa ati afterwards. I'm just telling you, in the last 1 month, Bboyz have been the most active. I think they've been more active than Jerai, than Kina Charisma. They've been more active than all these guys. That's why I'm titling this video, Bboyz are winning, Manati is losing. Just siko ubaya, just to tell you, yo, I'm seeing things, and mali Toxic ako hizi, hii ndio ingekuwa place yake, yeye ndiye angekuwa anabukiwa hizo vitu, anafanya hizo vitu, lakini since the payment dispute, okay, since hiyo dipo alilipa, but clearly after umefika sio hataki kuwakea do yenu yote. Anyway, that's it for now. I'm gonna have my supper. Nidos. It's been a long day. We'll be back na wakujia na vitu zingine mbaya mbaya, sawa? DJ to the moon, to the Saturn, nafika Mars, nafika na Elon Musk. Bro, wezi vuta kishash. Yo.